Mwili umesababisha vitu vingi sana. Akili. Mwili ndio unatamani, sio moyo. Mwili ndio unatamani vitu, vitu, vitu. Ukiona mtu anatamani mwanamke ni macho, wala sio moyo. Ukisikia mtu anasema ninakupenda kwa moyo wangu wote, sema nakupenda kwa mwili wangu wote, sio moyo. Moyo umeumbwa kumpenda Yesu, na tumehamishwa. Watu wengi wanafikiri imani inachanganyika na upendo. Upendo wa mwanamke, wa mwanaume kwa mke wake au kwa mume wake uko mwili. Ndio maana pale hatuneni kwa lugha. Wangapi wanasema ni kweli? Hatuneni kwa lugha. Lazima uelewe. Ukivichanganya tu imekula kwako na imani ikaondoka. Ukiamini ukasema hili jambo, Biblia inasema kwamba je, mtu aweza kujenga nyumba bila kukusanya matirio yote? Utapatia wapi hayo matirio? Hivi unajua umeachwa akili blank kwa sababu unakaa kimwili uelewi. Nazungumza na wewe, nazungumza na mwanadamu hapa. Sasa wewe umeandaa kwenda kuzaa, huyo mtoto yuko wapi? Hata kama umepata huyo mume, unaweza kuwa huna hata hiyo mbegu, huna hata hiyo kizazi. Maandalio ya moyo kwenda kwa Mungu. Wangapi wanasema big up? Wangapi wanasema nawafikisha mahali penyewe? Imani ndiyo inayokusanya ujenzi. Nilidhani mtapiga vigelegele. Nimefunua siri. Imani ndio inayokusanya vifaa vya. Kwa nini? Wacha nikufunulie. Mimi leo nakuambia anza msingi kwa imani, peleka jiwe moja. Lakini ngoja nikuambie kitu. Katika ulimwengu wa roho tayari kila kitu tumeshaandaa. Hoya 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 hoya. Kuumwa kwa mgonjwa wako, imani ndio inakusanya material ya uponyaji. Hamjanielewa? Kuna watu hawajanielewa. Tatizo ulilonalo, material yanakusanywa kiroho. Madaktari ndio wanakupelekwa kiroho, pesa inapelekwa kiroho. Ndipo matokeo ya mwili, damu na nyama. Wasioshangilia ni kwamba wao wanataka gari kwanza, funguo. Hakuna funguo. Toka kwenye funguo ya nyumba, toka kwenye funguo ya nyumba, turudi tutengeneze. Hapo ndipo unapokosea. Shida iliyoko, unataka mume au unataka mke. Ndio maana unaoa huyu unaacha huyu, unaoa huyu unaacha huyu. Uko kimwili mno. Limwili ndio linakupeleka papata papata papata. Rudi tutengeneze mke hapa. Mke mwema. Kivipi sasa? Ndani ya imani. Mume mwema. Wapi? Watoto wazuri. Wapi? Kazi nzuri. Kivipi? Wangapi wananielewa? Ezekiel 18 mstari wa 20.
18 mstari wa 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, sio mwili. Mwili wenyewe umeshakupeleka mahali pabaya kila wakati. Uambie mwili, mimi ni roho, mimi ni hekalu la Bwana. Wangapi wanaamini wao ni hekalu? Nani yuko ndani? Roho Mtakatifu. Anasema ukiniamini mimi nitakuja kufanya makao. Mimi na nani? Kupitia nini? Roho au kupitia mguu? Wangapi wanaamini? Nataka uamini leo. Ukiamini, mapanya yatalia darini mwako. Nilitangulia kukuambia usiamini kupata watoto. Amini Yesu kwanza. Ndio maana ya kusema utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake. Vitu vingine huwezi kuzidishiwa vitu kama hujaamini. Huwezi kuamini kila siku unatoka kwenye umaskini lakini uko tu pale. Amini. Ukija ukiamua kutoka unashangaa miguu inakuwa laini tu kwenda. Nyinyi ambao mmeachana na waume zenu na wake zenu, usipoamini utazunguka makanisa yote na hiyo picha. Halo? Usipoamini utazunguka na makaratasi ya mahitaji mpaka utaitwa mahitaji. Amini hili jambo na mkabidhi Yesu kiroho. Acha kuomba kufutiwa madeni, omba mtaji. Acha kuomba kupona, nataka nipone, nataka nipone. Omba imani yako imwamini nani? Ikishamwamini hivi watakuwa na nafasi ya kukaa na wewe umeshaamini? Wana nafasi? Wanatoweka. Hawakai chumba kimoja. Anasema Yesu hachangii roho yako na shetani. Wangapi wamenielewa? Anataka umwamini yeye. Ukimwamini yeye, Daudi ilikuwa ni ngumu kuamini akiwa katikati ya ndugu zake wasioamini, tena wasomi, tena wanajeshi, tena wenye nguvu, wana cheo mbele ya Sauli. Kitu kimoja tu kilimsaidia Daudi, kumwamini Mungu. Tatizo lako ukishamuona Goliati wako, fanya hivi, unatetemeka. Mtu wa imani anazungumza, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu ndani ya roho yangu. Wengine hawajanielewa humu ndani jamani. Kuna vitu vimepangika vingi vingi vingi, na watu wanaongea vingi juu yako. Mahakama haisaidii, balozi wa nyumba kumi hasaidii. Imani. Nataka niangushe meza za waliokaa katika ulimwengu wa roho, uone hizi za kawaida kama hazijavunjika zenyewe. Ah, hamjanielewa, wengine hawajanielewa. Hivi unajua kuna watu wanashiba na kula kwa sababu ya ugonjwa wako. Wanasema tumempelekea kansa kwenye titi. Kwa hiyo wanakaa tu wanasema ameshindwa kuamini. Kwa hiyo sisi tuna starehe, tupe chetu, kata mishahara. Kuna watu wanakuletea ajali, wamejipanga katika ulimwengu wa roho, wanafanya hiyo kazi na umeshindwa kuwastopisha.
Ibada ya leo, kuna watu wamezoea kila ukianzisha cha kwako wanaenda kuvuruga na wanakuvurugia mbali. Wewe unashangaa tu umeshindwa. Iko nguvu katika ulimwengu wa giza ndani ya imani yako. Ndio maana ukiamka una fail. Wangapi wakiamka wana fail? Yani imezidi. Wangapi wameamka wakiamka wana fail? Imezidi kabisa mpaka wanasema da, nimeshakata tamaa, bora nielekee Misri. Kufeli. Wangapi wana fail? Katika 100 umefeli zote. Nataka nikwambie kuna kitu unakikosea ndani ya imani yako. Nataka niondoe majeshi ya Ibilisi. Nataka niende baharini. Nataka niende kila mahali ulikofungwa. Nataka niongee na kuzimu ana kwa ana. Utanipa simu yao? Oh, unanipa simu yao? Yuko mtu hapa amekwama nyumba, ajui ni nini. Nilisema hivi, mtu akitaka kujenga lazima afanye maandalizi. Sio kwenda dukani kwenda kununua mchanga na kununua simenti. Utatoa wapi wakati hela yako ni ya kudunduliza? Mara leo umepata mfuko mmoja, umepata mifuko miwili. Ukishajenga nyumba katika ulimwengu wa roho, huku utakapotoka kwenda kuchoma mahindi yako, nyumba inajiseti tu mbele. Lakini kama ndio unaenda kimwili, ndio pale unasema nipe nyumba, alafu ndio nikuamini. Utakaa sana na mwili wako. Nimetangulia kusema kwa waliochelewa, yako mambo mengi umefanya sio kwa ridhaa ya roho yako, sio roho yako imekubali. Mwili lazima huu mwili tuutiishe leo. Iko mikono hata inachukua vitu hapo, hata madhabahuni, haijui kama itaoza kama ya Akani, haijui kama itaoza kama wale watu waliobeba sanduku la agano wakaenda wakapata majipu wote, na wengine wakawa wanakufa, hawajui. Lakini sio roho imetaka, sio roho. Wangapi wananielewa? Watu wanasubiri niseme dhambi ya uzinzi. Hata hiyo sio zote umezikubali. Kuna mali umeanguka, ni mwili tu unakuletea joto, alafu nasema nakupenda kwa roho yangu yote. Roho ya wapi? Nakupenda kwa mwili wangu na akili yangu basi, lakini sio roho. Wewe unasema nakupa roho yangu. Roho mpe Yesu, ni ya kwake. Watu wamepitiliza uongo. Wasema nakupenda kwa roho yangu yote. Mmepitiliza uongo. Mpende Yesu kwa roho yako na nguvu zako na akili zako. Okay, mbona basi unasema nimekupenda kwa roho yangu yote? Mbona sasa huko mahakamani umeandika nani? Inaitwa divorce. Eh? Umeandika kifo ndicho kitakacho kututenganisha. Alafu ghafla umesema hivi, hii sio ilikuwa sio mpango wa Mungu. Ghafla umesema. Si unaona sio roho? Ndoa ya Mungu ikifungwa haifunguki. Wanaofungua ni wanadamu, na Mungu hajasema, hajazungumza. Kwa hiyo tunachanganya mambo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako. Ina maana kwamba moyo wako kwanza, iruhusu imani kuamini. Iruhusu imani yako kufanya nini? Kuamini. Na akili yako imuwaze Bwana. Na fedha zako na nguvu yako, magari, trekta, imtumikie nani? Unajua katika kumtumikia Bwana, Mungu hawezi kuacha watoto wako wakafa njaa. Daudi anasema Tangu amemwamini Mungu hajawahi kuona mwenye haki ameachwa na Mungu. Watoto wake wakaanza kuombaomba. Sio kuombaomba tu, hata na mashida mengine. Ukiamini hataweza kukuacha. Sio chakula tu, hapana, na shida zingine zote. Ukiamini hawezi kuachwa mwenye haki. Na anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unajua mpaka anafikia kuongea hivyo, kuna vitu ameviona. Daudi anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ni makaburini, yaani kinachoonekana ni kifo. Sauli anataka kumtoa roho. Zaburi ya 23 anaanza kuimba huku anavita, Bwana ndiye mchungaji wangu. Hebu twende wote. Ehe. Ehe. Anayeongea vitu kama hivyo ni mtu mwenye imani. Ni mtu ambaye akiongea jeshi linateremka mbele. Nimesema leo mkiamini mtaona majeshi yakitumika na mimi hapa. Mtaona madaktari. Unajua shida kwa nini huamini? Hujawahi kuona Mungu akitenda kazi hapa. Kwa sababu hukai kiroho. Huamini. Ukiamini kazi inayofanyika hapa kwako inakwenda kutokea zaidi. Inakwenda kufanyika kitu kikubwa. Huwezi pigana na huo mshahara mdogo unaolipwa kawaida unavyofikiria wewe. Watakulipa mpaka 500 kwa sababu hujui kutetea. Unaimba tu nitetee Yesu sina imani. Utaimba makelele, si tutapiga hela. Niwaambie mimi nina furaha kubwa. Mvua imenyesha shambani kwangu, sijawahi ona hiyo mvua. Wamenitumia kwenye WhatsApp. Imenyesha ndani ya mahindi, mahindi yameiva. Maharage nayo yameiva. Hiyo ni kwa ajili ya kumtumikia nani? Mungu. Akili yangu yote imefocus kumtumikia nani? Nguvu zangu zote zimefocus kumtumikia nani? Wewe umefocus kujenga, hutafaulu kujenga, itabomoka tu. Ukitaka Mungu akupe magorofa na magorofa, focus kumtumikia yeye. Atakupa wafadhili ambao hawajulikani walikotoka. Haiwezekani majoka tu unayaota, majoka unayaota. Oh, mara makaburi, mara sijui mambuzi, mara unafukuzwa na mang'ombe, mara sijui masimba, machui, mara sijui nini, mara unakabwa. Unajua, ngoja nikwambie, mwambie mwenzako mpaka unakuja kukabwa umevurugwa. Yaani wanatakiwa wakuone hata umelala, wanasema hii ni moto hii. Hata wakikukuta katikati ya msitu umelala, wanasema hii, fanya hivi. Puliza basi, kama ni kama inachoma hujafikia. Mbona watu wengine hawapulizi? Yaani wakinyoosha kidole kwako hivi mpaka mtu, hebu anza kushika shati lako mpaka unakabwa. Anakushika hapa, hebu shika hapa mpaka si amekuvuruga kabisa. Mpaka mapepo yanakukaba, asubuhi unaamka macho mekundu, una hasira za ajabu. Yaani wamekutawala. Hii kazi nataka nistopishe kwa njia ya imani. Haiwezekani namna hii. Unatoka umelala vizuri, unatoka macho yako nje. Ni hasira. Ni kama umevuta bangi. Nakwambia maana niliwahi kuvuta, nimeona macho yangu. Na hii bangi wewe unaivuta hata sigara sio sigara. Nimevuta mbichi.
Unaitoa miss ina pu, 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 pu. Lakini sina tena, na miaka zaidi ya 10 na ngapi, 20 na hamna kichwani. Nataka nikwambie, unajua wewe unaogopa kusema umekunywa piwa na unaogopa kusema umelala na kichaa. Unaogopa. Unaogopa kusema umelala na yule mtu sasa bolti imekatika. Kwa sababu utaki wanadamu wa kuone wewe. Sikiliza, hizi ni nyama tu. Heshima haiko kwa wanadamu, iko kwa Mungu. Mungu akikuheshimisha hata mwanadamu afanyeje? Wengine wanamhifadhi shetani sana. Unamhifadhi shetani wa nini? Mwambie ule umenivuruga, sema umenivuruga vya kutosha. Wengine wako kwenye mabaa, wengine usiku ni makaptula, wa mama wa baba, lakini unaogopa kusema. Wengine hapa wana simu za kusema ukitoka tuonane pale, malizia. Na izima hiyo simu itakuwa nyeusi, hautaonana naye. Leo unaonana na Yesu na atakubadilisha. Leo unaonana na Yesu na atakubadilisha. Wengine hapa watulii, hata wapige makofi kwa sababu ya kuonana. Wengine wapige makofi washangilie kwa sababu ya kuonana. Yaani kuonana ndio iko mbele. Taonana pale, sijui tutakula nyama choma na kuku, sijui na chipsi. Na haribu hiyo chipsi. Wengine hapa wanaangalia simu tu. Huyo sio Yesu unamtafuta. Kuna kitu kingine unacho. Wewe kuna kitu kingine unacho. Na nataka kitoke leo, muamini Yesu akusaidie. Ngoja nikwambie, unajua unaweza kuwa na rafiki, unafikiri ni rafiki, kumbe ni anakupeleka kuzimu. Anakusaidia vi 500 500 tu. Na mawazo ya kijinga. Vision yako inapotelea kuzimu. Nataka nijenge foundation yako ndani ya msalaba huu. In the name of Jesus. Hayo madili yanayokuambia madili, hamna dili yote. Dili yao ni kuzimu tu. Leo ni siku ya Bwana. Hebu mwambie mwenzako na kuona kama unanuna. Kanisani ni mahali pa kufurahi, hebu piga makofi. Mwambie mwenzako na kuona kama una hasira. Kanisani ni mahali pa kurelax. Mwambie mwenzako naona toa matongotongo hapa kwenye jicho la kushoto. Toa matongotongo. Toa matongotongo. Unajua kwa nini umetoka na matongotongo? Si unajua sababu? Mtoko. Sikia nikwambie, wakati tunamtafuta Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, huhitaji kuwa na stress, huhitaji kuwa na mawazo. Hey, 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 huhitaji kuwa na mawazo, huhitaji kuwa na msongo wa mawazo. Ukikutana na Yesu leo, maisha yako yatasema about time. Mwelekeo wako wa vision yako, maono yako yatafumuka. Mwambie mwenzako siwezi kutembea na mapepo miaka hii. Miaka ya kina Channel. Sitembei na mapepo. Mapepo bye bye leo. Mapepo bye bye leo.
Wafalme wa kuzimu bye bye leo. Malikia wa bahari bye bye. Yuko Bwana wa mabwana ambaye ananibadilisha leo na kuwa mtu mpya. Sema amen. Nataka niende kufanya kazi ngumu nyumbani kwenu. Nataka nyumba yako ianze kujengwa. Luka 14, 14:28. Alafu nianze. Naomba uamini. 28. Maana ni nani?
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anayo ya kuumalizia?
Ngoja nikwambie, watu wengi hata haya mahubiri wameyapotosha. Kwa sababu hakuna mtu, labda serikali imekopa Japan ndio wanakuwa na hela ya kujenga daraja, ila wewe na mimi kwa imani. Oh, nimeongea na wachache sana. Kwa imani. Wewe na mimi ni kwa imani nyumba. Na nataka niulize hapa, watu wangapi wamejenga nyumba na wanaogopa hata kupiga hesabu? Wamemaliza nyumba, wanaogopa kupiga hesabu kwamba ni shilingi ngapi. Twende, kama unaogopa kupiga hesabu. Kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu ulijenga polepole. Umejenga kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu ndio ukaja kujenga nyumba. Wacha nikwambie, na kwa sababu vifaa vyako vilikuwa katika ulimwengu wa roho, ndio maana ukimaliza simenti, simenti nyingine inajitokeza. Ukimaliza tofali, tofali inajitokeza. Ukimaliza hey, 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 nataka mlipuke. Kuna mtu hapa anawaza kununua kiwanja fulani mahali, hana hela, anataka kuungana na mimi anunue kiwanja. Upo? Wangapi wapo? Kuna mtu hapa hana hela, anatamani kujenga na mimi leo kwa imani. Upo? Mbona ni wachache? Upo? Kuna mtu anataka kuongeza ghorofa mbili, ana mbili sasa hivi, anataka ya tatu. Upo? Kuna mtu ana nyumba mbili, anataka nyumba hapa na anataka kuamini kwamba atanunua vifaa vyote leo hapa na ataenda kujenga na ataenda kumaliza nyumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikwambie, injili hii ninayoihubiri imenyoka kama reli. Hii neno la Mungu limenyoka. Kuna mtu naongea naye hapa, anataka ndoa yake iwe salama, anataka mume, anataka mke. Nataka tununue vifaa hapa vyote vya ndoa. Kuna mtu anataka mtoto hapa, ana mume au hana mume, anataka vifaa. Anasema imani ina kanuni zake, kuna vifaa viko ndani. Ndoa na iheshimiwe na nini? Na vitu vyake. Kuna vitu vyake huko ndani. Kuna mtu anataka watoto, kuna kitu kimoja kimemiss. Umekwenda kwa madaktari hujaona mtoto. Yuko mwanaume aliyekuumba. Kuna mtu anataka familia ibadilike. Familia ibadilike, imwamini Yesu. Umepambana kama wewe hauwezi, ingia ndani ya ulimwengu wa roho, maliza hizo falme. Hizo falme zikifa, watu wote wamerudi kwa Bwana. Kuna mtu anataka wazazi wake, ndugu zake, Wamjue Kristo. Kuna mtu unataka watu wote wafurahie unachokifurahia. Unataka na wafanyakazi wakufurahie, unataka na wanaokuhudumia wamfurahie Yesu wako. Wasikuone kama adui, wasikuone kama mtu tofauti. Iko falme pale, kwa sababu wao wanakuangalia katika mwili wa damu na nyama. Iko sura utaenda nayo sasa. Leo sio kesho, leo. Na ndipo watasema hivi, mama fulani mbona umebadilika? Mama fulani kuna nini? Mbona kama nakuona hivi? Mbona nakuona hivi? Kwa sababu macho ya dunia hayaelewani na macho ya Mungu. Robo shakarosa. Mtu anayekuangalia kimwili hawezi kukutathmini, na ndivyo anapochanganyikiwa. Ndipo wataongea, watasema hivi, wewe dawa zako unachimba juu au chini? Kwa nini? Kuna badiliko la imani limeingia ndani yako. Twende, rudia tena. Luka 14:20.
28.
28 ndio.
Maana nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia?
Twende 29 basi. Sikiliza.
Akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Twende wote pamoja hapo. 29. Bado naanza, tuanze pamoja. 1 2 3.
Akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Ushuhuda wako ulioanza watu wasije wakaona, ulianza kwa roho, unamaliza kwa mwili. Usiruhusu mwili utangulie.